Nyuma na kwenda na Yesu.
Imba iyaya.
Sirudi nyuma na kwenda na Yesu.
Imba iyaya. Celina rudi.
Sirudi nyuma na kwenda na Yesu.
Mungu awabariki sana.
Kwa sababu Bi Celina kwanza kabisa ni mwanachama wa kikundi chetu cha Mwenge Mshikamano Family, na nishukuru kama msemaji wa chama kwamba mwanachama huyu, ndiyo maana unaona umati ni mwingi, alikizi vigezo vyote vya chama. Hivyo kama chama, kwa mujibu wa taratibu, ni lazima tusimame tuhakikishe kila kitu kimekamilika, kwa sababu hakuwa na mapungufu. Hivyo sisi kama wanamwenge Mshikamano tunapenda kuwapa pole familia, lakini sio nyinyi tu, hata sisi mtupe pole. Majonzi tulionayo ni makubwa, kwa sababu naye kwa muda mrefu hakuwa na shida, na ilikuwa ni miongoni mwa wanachama ambao waliweza kulipa michango kwa wakati bila kudaiwa. Hivyo Celina baada ya kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu, sasa Celina anakidai chama, sio chama kumdai Celina. Na sisi kama chama, kama viongozi, nina mwenyekiti, nina katibu, nina mweka hazina. Kwa hiyo baada ya hapa Celina bado ana haki zake, japo tunazitunza, lakini tutaomba uongozi baada ya mazishi na kila kitu, familia iweze kumwona katibu wetu. Tutawapeni namba ya simu, nadhani Mwina namba ya simu nayo hapo. Utawasiliana familia. Nadhani tumeshirikiana kwa vitu vingi, hivyo hatuwezi kuongea sana tukayamaliza. Nachokiomba tu tushirikiane tuweze kumfikisha mbinguni kwa usalama. Amina. Naomba niwakilishe sana.
Wanachama pia poleni. Mimi sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru wote waliofika na wote wanachama tunaotoa michango kwa wakati. Haya ndio maisha yetu. Tusisahau jamani, tusijisahau kushikana mkono kwenye shida na raha. Tunapokwazana tusameheane, tumsindikize mwenzetu, ila tukumbuke kila mmoja safari ataipitia. Kwa hiyo kikubwa ni kuishi kwa ushirikiano mkubwa sana. Sina mengi zaidi ya kushow love kwa watu mliokuja. Asanteni sana. Naitwa Sharifu Hassan.
Jamani, parapanda,
Parapanda Italia, parapanda,
parapanda.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejawa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Simameni, sio binadamu kama nyinyi. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tumekusanyika hapa kanisani kwa ajili ya kumwaga binti yetu, rafiki yetu, marehemu Celina Chacha Mwera ambaye ametutangulia. Hayupo tena kwa kimwili, lakini kwa kiroho bado anaishi nasi. Tumekuja leo kumwaga, lakini katika hali zote tusisahau kwamba kifo kwa sisi ni mlango tu. Sisi sote tumeingia hapa kanisani kupitia milango. Hamna mtu ambaye akaingia hapa kanisani bila kupitia mlango. Tukiona mtu ambaye ameingia hapa kanisani bila kupitia mlango, naweza kusema ni mchawi au alifanya mambo ya ajabu, si ndio? Lakini kwa sisi wa Katoliki tunajua kwamba kifo sio kitu kibaya, kwa sababu tunataka kwenda mbinguni. Bila kufa tutaenda wapi? Tutaenda mbinguni vipi? Tunapaswa kufa kwanza, si ndio?
Historia fupi ya marehemu Celina Chacha Mwera. Kuzaliwa. Marehemu Celina Chacha Mwera alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1995 katika hospitali ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam. Marehemu alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa katika familia. Elimu. Marehemu alianza elimu ya msingi mwaka 2002 na kuhitimu darasa la 7 mwaka 2009. Baadaye akaendelea na elimu ya sekondari kuanzia mwaka 2010 na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2013. Maisha ya kiroho. Imani yake alikuwa Mkristo katika dhehebu la Roman Catholic ambapo alibatizwa na kupata komunio pamoja na kipaimara kama ilivyo desturi ya kanisa Katoliki.
Alidumu katika imani hiyo hadi umauti unapomkuta. Kazi. Baada ya kuhitimu elimu yake alijishughulisha na kazi mbalimbali kwa nia ya kujipatia kipato ikiwemo ujasiriamali. Baadaye alijikita zaidi katika shughuli za ususi na mapambo, kazi ambayo amedumu nayo hadi umauti unapomkuta. Ugonjwa. Marehemu alipata ajali mwezi Novemba 2025 na kulazwa katika hospitali ya Rufaa Amana, ambapo alipata matibabu huko kwa kipindi cha mwezi mmoja na baadaye kuruhusiwa kuendelea na matibabu akiwa nyumbani. Aliendelea vizuri kwa kipindi chote, lakini siku ya tarehe 20 mwezi wa kwanza 2026 hali yake ilibadilika na kupelekwa katika hospitali ya Amana Kivule, ndipo umauti ulimkuta. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mungu aliyetuumba. Pia tunawashukuru ndugu, jamaa na majirani kwa ushirikiano wenu mkubwa mlioutoa kwa kipindi chote tangu tunamuuguza ndugu yetu hadi leo tunapompumzisha katika nyumba yake ya milele. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru pia Jeshi la Wananchi kwa mchango wao mkubwa walioutoa katika kupambania afya ya marehemu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunawashukuru pia madaktari wa hospitali ya Amana kwa mchango wao mkubwa kwa kipindi chote cha ugonjwa. Mungu awabariki sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba Ee Bwana, mpokee huyu ndugu yetu marehemu Celina Chacha Wera katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Milele mwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Dhambi zimenitenga nawe, Bwana unihurumie. Mimi ni mkosefu.
Nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe Bwana ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Nalisema nitayakiri. Kumbuka kuweka sadaka yako kwa ajili ya kumwombea Celina. Sadaka ni kwa ajili iwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utaniona asiyemhesabia upotovu ambaye Bariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahie kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuwaombea wazima na wafu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia twakuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tunawaombea wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao.
Kwa mnaachiana man. Mwingine akiwa anakaa huku anajazia wenzio huku. Umesikia? Wa mjomba. Wa
Best friend yao.
Wapo sasa
Wakati huo mama na mwana, mama na mwana,
Mama na mwana kikundi. Wengine tukukeni kule.
Shikia.
Wewe shika tu hapo.
Hilo liwekeni pembeni kwa urefu.
Itakosa nafasi, weka hivyo hivyo, wekeni hivyo hivyo tu. Yaani mengi atakosa nafasi, weka kwa urefu.
Usogee pale.
Kwa hiyo swali limezidi hilo.
Awakilisheni hapo.
Wawakilishi waliovaa uniform wote. Kaka toka hapo, kamera itakuchukua. Hujavaa uniform. Nilijua tu. Nilijua.
Tendeni sinione. Uongo wewe.
Unaonekana.
Tufanye nini? Tufariji pale nyumbani kuongea ongea na nini, hatujazuia. Karibuni sana.
Ndugu wanamshikamano Mwenge Family.
Ndio.
Kuna tangazo.